Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu Diva the Boss, mmoja kati ya watangazaji maarufu sana hapa Tanzania, na kwa sasa hivi anafanya kazi pale Wasafi katika kipindi cha Lavidavi kinachoruka majira ya usiku. So Diva bwana alikuwa kwa muda mrefu sana alikuwa anaishi peke yake, alikuwa yuko single by the way, na watu wengi sana walikuwa wakimsema kwamba haolewi na vitu vingine kama hivyo, umri umeenda, hana mtoto na vitu vingine vingi. Sasa Diva akaja kaolewa na jamaa anaitwa, huyu ni mshauri wa mapenzi huko mitandaoni, anaitwa Abdullah. Sasa huyu Abdul bwana alimuoa Diva na ndoa yao ilikuwa nzuri tu, na wameishi katika mahusiano kwa muda mrefu sana, na walikuwa wanaonekana na furaha, mahaba ndindindi, mahaba ni nyonge, mahaba ni garagaze, yalikuwa yanaonekana huko mitandaoni na kila mtu alikuwa proud na mwenzie. Diva alikuwa proud na Abdul, Abdul naye pia alikuwa proud kumuoa Diva. Sasa kitu ambacho tumekuja kukiona ni kwamba ghafla sana siku ya leo kumekuwa na habari nyingi sana zimeanza kusambaa huko mitandaoni kuhusiana na ndoa hii ya hawa wawili, yani Abdul na Diva, ni kwamba imefikia kikomo. Sababu halisi bado haijawekwa wazi, lakini mambo yamekuwa ni mengi, lakini Diva mwenyewe ameahidi kwamba ataelezea mambo yote, na pia vile vile ataonyesha mpaka video za ushahidi kuhusiana na sababu ambayo imemfanya yeye na huyo Abduli kuachana. Unaona bwana. So Diva kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana aliandika, aliweka post akasema hivi. Nataka nikusomea hapa posti ya Diva the Boss katika ukurasa wake wa Instagram. Diva amekuwa akiposti vitu vingi vingi sana. Na pia vile vile amekuwa mpaka akitoa shukurani kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimsupport katika changamoto ambazo amekuwa akipitia. Kwa mfano, ameposti picha ya Abduli ya kwanza kabisa, akaandika kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Huyo ni Diva ameandika hivyo kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Umeona? Akaendelea kusema kwamba malipo ni hapa hapa duniani, afu akamtagi kabisa pale Sheikh Abdul Razak Salum, afu akaendelea kuandika hapa chini kwamba Mungu atakuonyesha kwa kila jambo, kwa kila jambo ulilonitendea Mungu atakulipia. Kila chozi nililodondosha kwa ajili yako Mungu atakulipa. Kila baya lako Mungu atakulipa. Maana naweza andika paragrafu hapa ulivyo na matendo yako tofauti jamani. Yani ulivyo na matendo yako tofauti. I tried, I did. God know I have been through a lot with you. Yani Mungu anajua nimepitia mengi sana na wewe. Akaendelea kusema kwamba naondoka nyumbani kwako usiku wa leo. I need you to finish with me for good. Yani naomba mimi na wewe tuachane kwa wema. Sitalia ila as a woman I will stand and open up. Umeona, amesema kwamba sitalia ila kama mwanamke atasimama na kueleza. Yani Diva mwenyewe amesema kwamba yeye hatolia ila atasimama na kusimulia. Kama ni utu na moyo nilioufanya wema, kama ni utu na moyo nilifanya wema uliopitiliza. Nikakufanyia wema uliopitiliza, nimekujali sana. Nimekuuguza kila ulipoumwa, nilihangaika, nikitafuta pesa upone. Tena peke yangu bila msaada wa mtu yeyote, nimekuuguza kwa kila gonjwa. I was there all alone, nahangaika na wewe. Usiku kucha silali na deal na wewe. Diva we. Akaendelea hapa kusema kwamba usiku kucha silali nahangaika na wewe. I was there alone, yani nilikuwa peke yangu na usiku kucha nilikuwa silali na nahangaika na wewe. Yani sijui niandike nini hapa, maana ni mengi. Naamka saa 11 asubuhi, saa 11:30 asubuhi kila siku nikiwa na ku take care, I take care of you, yani ameandika. Jamani, not only you, na zaidi na zaidi you have, amesema kwamba na zaidi na zaidi I have a lot to share, na vitu vingi vya kuzungumza. Umeona bwana. So Diva hapa ameelezea vitu vingi sana, lakini bado hajaweka wazi kwamba haswa exactly ni nini ambacho kimetokea mpaka yeye na huyu jamaa wakaamua kuachana. Lakini hakuishia hapo, akaja tena akaweka post nyingine ya picha ya huyo huyo Abdulrazak, alafu akaandika hapa chini kwamba wanaofanyiwa dua na wewe Nawaonea huruma sana, nawaonea huruma, I feel very sorry for them. Kanzu unazovaa, maneno ya Mungu unayoyaposti, hizo so called dua, Sheikh Abdul Razak Salum, huna Mungu kabisa, humwogopi Mungu kabisa. Nimejitahidi uwe mwema, uwe bora, ila uwe bora, ila you do anything for money. Not only that una roho ya ajabu, sijawahi kuona, yani I have a lot to share. Hayo ni mambo ambayo ameyazungumza Diva. Amesema kwamba huyu jamaa ana roho ya ajabu na anafanya chochote kile kwa ajili tu ya fedha. Na Diva amesema kwamba ana vitu vingi sana vya kuzungumza kuhusu huyu jamaa. Akaendelea kusema kwamba I will share everything, yani nitazungumza na kuweka wazi kila kitu. Akasema kwamba I know everything and I will share one by one, yani ninajua kila kitu na nitazungumza kimoja baada ya kingine. Sasa hapa Diva akaja akamhusisha mpaka Diamond Platnumz, akasema kwamba hata Diamond Platnumz hajawahi hisi nilikuwa nakuja kwenye kipindi moyo ukiwa na maumivu mengi. Very professional, nilifanya show nikiwa napitia mengi sana nyuma ya mgongo. I said I'm going to do it sababu sikuwa nataka chochote kile ambacho kinahusiana na maisha yangu binafsi yaje kuaffect kazi yangu. Mungu ananiona, Mungu anajua, Mungu anasikia. Mungu huyu huyu aliniona wakati nakanyaga chupa, tumepata ajali upone, wakati nakanyaga chupa tumepata ajali upone wewe, mimi nitibiwe baadaye. Umeona, anasema hivyo kwamba huyu Diva walipopataga ajali, yeye Diva akamtanguliza kwanza mume wake atibiwe, yeye atatibiwa baadaye. Akaendelea kusema kwamba nilihangaika usiku kucha nikitafuta hela kwa ajili ya kulipia bili za hospitali, kila mtu alikukimbia na kukutenga, but I was there for you. Yani ulivyo na matendo yako tu ni Mungu ndo anajua. Unaona bwana. So Diva ameandika hivyo, lakini bado kitu ambacho Diva amekifanya bwana, au kitu ambacho kimesababisha Diva na huyu Abduli wagombane bado hakijawekwa wazi. Muda wote huu amekuwa tu akirukaruka, yani amekuwa tu akisema tu hapa na pale na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwisho wa siku hapa akaja akasema kwamba, akaja hapa akawasihi watu wawashe redio, wawashe Wasafi FM, kutakuwa na exclusive. Baada ya hapo akaposti video akiwa yuko na siku yake ya harusi, umeona bwana. Alafu akaandika tena maneno mengine tena akasema kwamba I wish nirudishe siku nyuma, akili inikae sawa. Ni kama vile anasema kwamba ni kama vile akili yangu ilikuwa imefungwa. Siku hii ni siku ambayo nimefanya kosa kubwa sana katika maisha yangu, kuolewa na mwanaume ambaye sikujua ukiishi naye ndani yukoje. Nina maumivu ya kupoteza mtoto kwa kipigo na kulala hospitali mwenyewe baada ya kipigo. Masimango, mateso, najiandaa kuhamisha vitu, najiandaa kuhamisha vitu vyangu usiku huu baada ya show, kutafuta sehemu ya kuishi mwenyewe, na nitashare kila kitu changu mimi nje ya show. Akasema kwamba kati ya vitu nimejaliwa ni upendo na utu. Kati ya vitu nilimpa Abduli ni upendo usio na kifani, nimemjali kwa hali na mali. Ameandika hivyo. Sasa hii posti ndio imekuja ikamgusa mpaka Mange Kimambi sasa, na Mange akaja akacomment hapa akasema kwamba pole shoga yangu, ila bora mwaya ulivaa white dress ukatoa gundu. Mange Kimambi, yani ye Mange Kimambi akasema kwamba atampa Diva kuanzia milioni 2 mpaka milioni 3 kwa kufanya interview exclusive. Na akasema kwamba hiyo offer sio tu kwa Diva, kwamba Mange anataka kufanya interview na Diva atamlipa kuanzia milioni 2 au milioni 3. Na pia vile vile anataka kufanya interview na mume wa Diva ambaye ndo Abdul, na yeye pia vile vile atamlipa kuanzia milioni 2 mpaka milioni 3. Umeona? Alafu akasema kwamba najua ngumu kwako kuchukua hii offer cause bosi hawezi penda wewe kupeleka interview kwenye media nyingine, ila bosi simuelewa yule, au ameuliza hivyo Mange Kimambi. Na hii Hii comment Diva ameipin, yani iko juu kabisa katika page yake. Na Diva akaja aka replay hiyo comment ya Mange Kimambi akasema kwamba thanks a lot my sister, yani anamshukuru Mange Kimambi. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Sasa labda kutakuwa na interview kati ya Diva na Mange Kimambi, au Diva ataenda kufunguka vitu ambavyo alikuwa anavizungumza huku kwa mafumbo kuhusiana na yeye na mume wake kuachana. Labda kwenye kipindi cha Wasafi kwenye Lavidavi au vipi tutajua. Lakini Diva amekuwa akishare captions. Ameshare hapa kwamba amesema kwamba kuna video ataposti msilale, ameandika hivyo jana hiyo usiku. Alafu kuna mtu akasema kwamba bwana mtaani mtaamini ninachokisema baada ya video. Epuka sana kwa wanaojiweka katika misingi ya dini mtandaoni. Epuka sana watu waongo katika dunia. Kuna dua kubwa anasema kwamba hakuna dua kubwa kama ya Mungu. Ameandika hivyo. Okay, akasema kwamba akapost tena video nyingine, akasema akapost tena caption nyingine imeandikwa msingo. Umeona mambo hayo. Baada ya hapo akaja akapost picha yake Diva huyo. Akapost picha yake, alafu akaja akapost tena caption nyingine akasema kwamba ameoa mama ana umri kama wa mama yake. Amemtongoza ili amuhonge mama mmoja bonge mweupe. Okay, umeona bwana? Haya bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa inavyosemekana ni kwamba huyu Abdul amefunga ndoa ya siri bila Diva kujua na mama mwingine bonge mweupe. So hiyo ndo sababu. Tutalifuatilia hili swala kwa undani, kwa ukaribu. Endelea kuwa karibu na channel yetu, tutakuwa tunakuletea update kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.